Yes, niko na brother Duma. Yeah, always ni mtu fulani ambaye anapia goods. Always inakuwaje brother?
Namshukuru Mungu.
Uhakika.
Tuko vizuri.
Mimi najifunza vingi sana napokuona, especially kwenye muonekano.
Nashukuru, asante.
Leo jumba hili tumezingatia kama mingapi? Najua ingekuwa zile nyingine ungeniambia tumechukua dukani kwetu.
Na of course na designer ambaye ananifanyia hivi, na mara nyingi huwa na kuaga na suti sio chini ya pia 20 ambazo zinakuwa ndani siku zote. Inapotokea tukio huwa tunachukua. Kwa hiyo ni suti ambayo ishatengenezwa almost na muda kama wa mwezi zipo ndani, miongoni mwa suti ambazo karibuni 30 ziko ndani zimekaa tu. Kwa hiyo ni kutungua tu na kuvaa. Sikumbuki kwa sababu nakuwa na package nzima kila mwezi lazima nitengeneze suti mpya.
Kwa hiyo ikitokea event tu bana, dress code ni hii, unaingia kabati.
Yeah.
Na huyu ni mwenetu ambaye anazingatia kwenye kila ambavyo unavaa au suti tu.
Ni suti peke yake. Huyu ni suti peke yake na vitu vingine vya kuvaa kawaida huwa nazingatia mwenyewe because sababu na duka najua jinsi gani ya kudress.
Hiyo hujataka kumpa mtu kwamba bana wewe uniangalie kwenye mambo.
Mimi mwenyewe najua simamia mwenyewe.
Sawa brother, leo tuko kwenye jambo la Barnaba, anaendelea kufurahia ndoa yake, tunafurahia hilo jambo. Na jana pia tulikuwa kwa Gabo na nini anasherehekea miaka yake 5 ya kuwa kwenye ndoa. Wewe brother,
Mimi nadhani bado ikifika time ukitaka kitaonekana kitakuwa sawa. Sidhani kama ni swala la ndoa likifika lina gasiri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu yupo mtarajiwa, ila ikiwa wakati ukifika atatambulishwa.
very soon.
Yeah, sijasema soon, ikifika time atatambulishwa.
Na mtarajiwa ni maarufu au ni mtu ambaye hatumfahamu?
No, ni surprise. Kama atakuwa maarufu mtamjua, na kama sio maarufu mtamjua pia.
Au tunakwepa watu maarufu?
No, sijasema nakwepa, hapana. No. Maarufu sio wanawake pia. Yeah, kwa hiyo tukwepani. Yeah.
Nasema hivi kwa sababu wana mambo mengi, ndio maana labda
Hawana mambo mengi kama mkikubaliana, kwa sababu hata tunaona Beyonce na Jay-Z ni maarufu na wana issue ni kusettle, kuona jinsi gani nyinyi mnaendana. Hilo ndio la msingi zaidi, yes.
unapoona celebrity kama Barnaba ambaye na yeye pia ni celebrity, wanaoa na wanaenda na maisha yao, wewe unapata funzo gani?
Napenda naona kabisa tunakuwa kama wasanii, tunaenda kwenye misingi ambayo bora, ambayo ya kidini, ya kimungu, kwa sababu kuoa ni ibada pia. Unajua, ni sehemu muhimu katika kwa mwanadamu. Unapata mwenza ambaye hata usiku umelala una tatizo, anaweza kukusaidia, mnatengeneza familia, watoto, kuna kesho. Unajua hii sanaa kuna muda itafika utastop kufanya. Sasa unapostop kufanya lazima tayari uwe na misingi ambayo ushaitengeneza, watu ambao utaongozana nao pamoja. Na huwezi kuwa peke yako kufanikiwa. Yeah, lazima uwe na watu ambao wamekuzunguka. Na ndio maana ukiona vijana, watu wengi wamefanikiwa na maisha yao, ujue nyuma kuna watu ambao wana backup na kuwasukuma zaidi.
Tuanze na kwa nini ma celebrity hawaoi, alafu la pili liwe kwa nini hata wakioa au mahusiano yao yanakuwa hayadumu.
Mimi nadhani uulize wao ambao kwa nini hawaoi, lakini mimi ninaoa very soon na nimejipanga. Yeah.
Kwa nini labda hayakuwa hayadumu? Yani celebrity na celebrity yanakuwa hayateki muda mrefu.
Wale ambao wadumu ungeenda kuuliza wangejibu mimi sijui chochote. Yeah. Mimi sifahamu.
For real.
Yeah.
Hauna hata experience labda kwa
No, sina sababu sija kuingia mahusiano na mtu maarufu labda nikaona hizo changamoto. Yeah.
Kwa tutarajie inshallah tutakuwa na jambo kubwa.
Very soon. Very soon, very soon. Yeah.
Basi mimi niseme shukrani bro, na hiyo siku nafikiri tutakuwepo tuone itakuwaje, na kama kwenye hizi event za kawaida unaapia hivi, I can't wait kwenye event yangu inshallah.
Tuseme inshallah. Inshallah.
Thank you.
Yeah.